Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii. Majina yangu mimi Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa tunakuwa au unakuwa na dili na maswali ambayo ndugu zetu wanayoyauliza, ambayo kimsingi pengine hatuna majibu nayo, lakini hapa nakuwa nina dili nayo. Na leo tuna swali zuri sana, swali muhimu sana. Ndugu yetu mmoja hapa ameandika swali lake, anasema: Shalom, je, mtu aliyeokoka hatakiwi kushirikiana na mtu ambaye hajaokoka? Mfano, jirani hajaokoka anakualika kwake kwenye sherehe, anasema karibu, nina sherehe, mtoto wangu kapewa kipaimara. Je, ni dhambi? Naitwa Aaron Jonas kutokea kwa Ugoro. Lakini swali hili kuna mwingine tena naye aliuliza, naomba niliunganishe kwa pamoja. Sema, shalom mwalimu, kushiriki kwenye sherehe za ubatizo wa watoto wadogo na ubarikio ni sawa? Swali la pili, je, kutoa mchango kwa ajili ya sherehe hizi ni sawa? Maana mimi ni mwana ngurumo, ila shughuli hizi zinafanyika katika jamii inayotuzunguka. Lucas kutoka Arusha. Asanteni sana kwa maswali haya, ni maswali muhimu sana. Okay, sisi tumeokoka na tunamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na kufuata yale yote aliyotuagiza. Na sisi pia tunajua kabisa kuwa ndani ya Biblia hakuna mahali popote palipoagizwa kuwabatiza watoto wadogo, isipokuwa kuwabariki watoto wadogo, kwa sababu hata Yesu Kristo hakubatiza watoto wadogo, ila aliwabariki watoto wadogo. Lakini pia tunaamini katika ubatizo wa maji mengi, kwa sababu Biblia ndicho inachokiongea, sio ubatizo wa maji machache na si kuwabatiza watoto, maana ni ubatizo wa maji mengi, lakini kwa watu wazima, wala sio watoto wadogo, kwa sababu Biblia inasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Ndiyo utaratibu wenyewe wa maandiko unavyosema. Sasa kutokana na hili swali, tukumbuke sasa kuwa tuna ndugu, tuna majamaa, tuna rafiki katika jamii inayotuzunguka. Hatuishi peke yetu, tunaishi na watu wenye itikadi za imani mbalimbali kulingana na mapokeo walioyapokea. Maana kumbuka, tupo duniani, hatuko mbinguni, tupo duniani na sisi hatujatengewa dunia yetu. Lakini hawa jamaa zetu, ndugu zetu, rafiki zetu ndio wenye hivi vipaimara, ndio wenye ubarikio, ndio wenye ubatizo wa watoto, na leo hii wanataka michango kwetu pia. Hata wakati mwingine tukiwa kama ndugu na jamaa wa karibu, wanataka kutualika pia kwenye sherehe kushiriki. Sasa naomba unisikilize vizuri, kwa sababu majibu yako hivi. Majibu ni kuwa kuna mambo ambayo ukiyafanya hayaharibu imani yako, na mambo haya ambayo huwa hayaathiri imani yako ya moja kwa moja unaruhusiwa kushiriki, hakuna shida, kwa sababu kumbuka, tupo tunaishi duniani, hatujatengewa dunia yetu sisi peke yetu, hapana, tunaishi na watu. Lakini kuna mambo ambayo ukiyafanya, mambo haya automatic yanakuja kuharibu kabisa na kuvuruga imani yako. Mfano, na mambo haya sasa, mtu akikwambia uyafanye, hata kama ni baba yako au kama ni mama yako, hii mkatalie kabisa. Miongoni mwa mambo haya ni sawa na mtu anakuambia tunataka kwenda kwenye matambiko, kwenda kutambika, alafu maana kumbuka hakuna tambiko bila ibada na hakuna tambiko bila sadaka. Matokeo yake utajikuta na wewe pia umeingia kwenye hayo matambiko, jambo ambalo litakuwa si jambo zuri na ni jambo baya. Sasa maana yake iko hivyo. Kwa hiyo kumbuka hii iko namna hiyo. Sasa kwenda kufanya matambiko uwezo ukafanya hivyo, kwa sababu litakuwa ni jambo linalovuruga imani yako, na mwisho wa siku utajikuta na wewe pia vile vile umejiingiza kwenye maagano ya mizimu, jambo ambalo ni chukizo kwa Mungu. Sasa maeneo kama hayo hapana, usiende. Lakini maeneo ambayo kumbuka tunaishi na jamii ya watu, na ndio hawa hawa wanaotuchangiaga. Tukiwa na harusi tunawapa kadi, tukiwa na michango kanisani tunawapa pia, tunawaalika na wao wanakuja kutuchangia. Tuna mchango wa kanisa, wao pia wapo. Sasa ubarikio ama ubatizo wa watoto wadogo au kuchangia mchango kwenye kipaimara, hiyo haiwezi ikavuruga imani yako wewe. Kwa hiyo kwa sababu tunashirikiana na watu katika jamii hiyo, unaweza kufanya. Naomba nikusomea andiko moja hapa ambalo Yesu Kristo aliliongea, kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 15 mpaka 17. Yohana 17, 15 mpaka 17.
Yesu Kristo alisema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Sasa kumbuka, haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sio tujitenge na ulimwengu, bali anatuombea tuepushwe na mambo mabaya, kwa sababu alijua kuwa tupo ulimwenguni na tunaishi na watu, tena wengine ni ndugu zetu, lakini hawajaamini sisi tunachokiamini. Kwa sisi kushirikiana nao haituondolei imani yetu, hapana, kwa sababu sisi tunakuwa tuna imani kubwa kuliko wao. Nikupe andiko lingine katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 3. Warumi 14 2 mpaka 3. Inasema, mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Unaona sasa, wewe hapo imani yako ni kubwa kiasi kuwa hata kushiriki huko kwenye kipaimara haikusumbui, maana unayo imani kubwa kuliko. Na Biblia inasema yule mwenye imani dhaifu asidharauliwe, kwa sababu labda imani yake ni dhaifu, asidharauliwe, wala yule ambaye ana imani kubwa asimhukumu mwenye imani ambayo ni imani kubwa. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Sasa kumbuka kuna watu ambao huwa wanaamini kwenye kipaimara, kuna watu wanaamini kwenye ubatizo wa watoto wadogo na mambo kadha wa kadha hivyo. Kwa hiyo matokeo yake ni kuwa huyu mtu anajiona yuko sawa, na wewe ambaye unasema kwetu huku sisi hatuna kipaimara kwa sababu hatubatizi watoto wadogo, yeye naye anakuona wewe huko wewe hauko sawa, ila yeye yuko sawa. Kwa yule Biblia inasema asikuhukumu wewe, na wewe pia kwa sababu ya yule mwenye imani, imani yake iko chini, na wewe pia vile vile usimhukumu mtu wa namna hii, manake anaendelea kujifunza, ataendelea kujifunza tena na tena, na mwisho wa siku atajikuta naye ameweza kunini, ameweza kujua. Nikupe mfano halisi ambao tunao katika jamii yetu tunayoishi au jamii zetu tunazoishi. Mfano uliopo leo hii ni huwa tunanunua nyama buchani, na nyama ile ni lazima iwe imechinjwa na Waislamu, lakini sisi Wakristo tunakula ile nyama. Ni kwa nini? Ila wewe Mkristo ukisema uende uchinje, Waislamu hawatakula ile nyama kwa sababu wewe hujui namna wanavyosema, si lazima yule mnyama aelekezwe kibra, alafu pale kuna nini, dua, kuna dua ambayo inatakiwa ipite pale, lakini wewe hujui hilo jambo. Sasa kumbuka, wewe ukichinja Mkristo, Waislamu hawatakula hiyo nyama, watasema ni haramu, ila wao wakichinja inakuwa imehalalishwa. Na ukumbuke sisi hilo hatuna shida nalo, kwa sababu imani yetu ni kubwa, kuamini kuwa hata Muislamu akichinja hakuna shida, mimi nitakula na kushiba. Lakini wao kwa imani yao, Mkristo akichinja ile nyama kwao inakuwa ni haramu. Sasa angalia hilo swala la imani the way lilivyo na namna lilivyo. Ndio maana unaona, kwa sababu tunaishi na Waislamu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu wengine. Hata tukiwa tumeandaa sherehe majumbani mwetu na tunataka kuwaalika na wao waje kwenye hizo sherehe, basi kama tuna mnyama wa kumchinja huwa tunamuita Muislamu aje achinje ili na wao pia waweze kushiriki katika sherehe ile, maana vinginevyo tutawakosa ndugu zetu kwenye chakula. Watauliza nani alichinja. Kama ukisema ni Mkristo alichinja au ni mimi Mkristo nimechinja, maana yake hapo kutakuwa na shida kwenye hicho chakula, hawatakula. Sasa kumbuka hapa swala la imani, maana yake sisi imani yetu wa Kristo iko juu kiasi kwamba yeyote akichinja sisi tutakula tu na hakuna shida. Unaona, kwa sababu tunafuata na ule mstari unasema watakula vitu vya kufisha, hakuna kitakachowadhuru. Kwa ndio maana yake. Lakini kwa ndugu zetu Waislamu, kwa mujibu wa imani yao, maana yake anatakiwa Muislamu ndio achinje, kwa sababu akichinja mtu mwingine hawana uhakika kama huyu mtu, je, huyu mnyama alimuelekeza kibra? Na huyu mnyama je, wakati anachinja alisoma dua? Yaani hiyo imani kwao inakuwa haipo.
Kwa ndio maana tunaona wao hawawezi wakala wewe ukichinja. Hilo ni jambo. Lakini sisi je, kula nyama ile ya buchani ambayo Waislamu wamehusika kuichinja inaharibu imani yetu? No, si tunakula na mambo yanaendelea. Ndio maana yake, kwa sababu haivurugi imani yetu. Wewe kula nyama ile ya buchani ambayo machinjioni imechinjwa na Mkristo na Muislamu, wewe Mkristo haikuvurugii imani kwa wewe tayari basi kuanzia hapo wewe umekuwa sio Mkristo tena, umenini? No, kwa sababu kuchinja kwa upande wao hili lina maana sana upande wa Waislamu. Kwa lugha hii ya Kiarabu inaitwa kurban, maana yake ni kujikurubisha. Hapo kuchinja mnyama maana yake ni kuchinja mnyama kutokana na mema aliyoamuru Allah, ili kujikurubisha kwake na kupata radhi kwake. Na Allah anaeleza yafuatayo katika sura Al-Hajj, itakuwa ni 22 aya ya 37, kuwa nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini unamfikia uchamungu wenu. Ndiyo maana yake. Kwa kufuatana na haya, inafahamika kuwa lengo halisi la kuchinja mnyama ni kutimiza amri ya Allah na kuonyesha kwamba mtu anamwogopa Allah. Inamaanisha kwamba tunaweza kuchinja hata vitu vyetu vya thamani mno kama Allah atatuamurisha tuweze kuchinja. Lengo ni kuonyesha kuwa tunaweza hata kuyatoa muhanga maisha yetu kama Mtume Ibrahim alivyomtoa kwa mujibu wa Qur'ani. Wao wanasema alimtoa Ishmaeli, lakini sisi huku kwa mujibu wa Biblia tunajua ni Isaka. Kwa hiyo wao wanasema ni Ishmaeli, kuwa naye aliweza kuchinja, alitaka kuchinja kitu cha thamani kwa ajili ya Mungu wake, kwa sababu alikuwa anajikurubisha kwa Mungu wake. Kwa hiyo matokeo yake ndivyo, ndio maana kwao ni muhimu sana kuchinja. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna ndugu jamaa na marafiki wana vipaimara, wana ubarikio. Hivyo sio mbaya ukishiriki, kwa sababu haivurugi imani yako wala haiondoi imani yako. Hicho kitu cha namna hiyo haikiondoi kabisa imani yako, na unaendelea huko pale pale, na unakuwa haujaondolewa kwenye mstari wa imani yako. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nami nikaona tuweze kuongea hili kutokana na swali ambalo ndugu yetu alikuwa ameuliza. Mungu awabariki sana.